Jina langu naitwa Halfan Tambwe. Yes.
Na wewe ni mwanamichezo
Mi mwanamchezo, shabiki wa Yanga kindakindaki.
kindakindaki yani.
Usinione nimevaa jezi ya Kaizer Chiefs.
Okay.
Lakini Kaizer Chiefs ni timu ya South Africa ambayo naipenda, na timu yangu ya Yanga tuna ushirikiano na timu ya Kaizer Chiefs. Ndio maana hata kufanya mechi ya kirafiki imekuwa rahisi. Yes.
Hongereni kwa ushindi kwanza.
Asante, asante.
Haya, kutokana na hiyo mechi ambayo mmeicheza juzi niseme, Jumamosi, na usajili mzima wa utambulisho wa wachezaji wapya, unaionaje sasa Yanga kuikabili ligi kuu mpya ambayo inaanza?
Yes. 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 Yes, Yanga tuko tayari. Ukiangalia kikosi ambacho kimesajiliwa, wachezaji wameonyesha uwezo. Performance imekuwa kubwa. Ukimwangalia mchezaji kama Nzengeli ambaye tumemtoa Manyema, ameperform vizuri. Ukimwangalia Skudu Makudubela ameonyesha mbwembe, isipokuwa amecheza first half, lakini ni timu ambayo unaiona kwamba italeta mafanikio. Na kocha nimependezwa naye kwa sababu naona ana falsafa kama aliyokuwa nayo Nasreddine Nabi. Kwa hiyo naiona kabisa timu ipo. Watu watubeze, lakini timu naona ipo.
Kwa hiyo umemtaja Skudu, kwa hiyo unavyomuona Skudu na ile jinsi na ile mechi ya juzi, unahisi pale yaliyomo kweli yamo kwenye ile?
Yes. Yaliyomo yamo, kwa sababu Yanga tulikuwa tunakosa mtu kama playmaker. Ukiangalia tulimleta Stephane Aziz Ki ambaye ndiye alikuwa playmaker kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Alicheza vizuri, lakini sometimes unajua expectations zinakuwa tofauti. Lakini ukimwangalia Skudu ni mchezaji ambaye unaona anaweza akatengeneza nafasi, anaweza akafunga. Yanga kama unavyojua tuna historia ya mawingers wazuri. Ukimwangalia mtu aliyokuwa kama Edibil Lunyamila, mchezaji ambaye anaweza akaingia ndani akaondoka na mabeki akatengeneza nafasi akafunga. Kwa hiyo Skudu ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akachenga, anaweza akaingia kwenye box, anaweza akatengeneza nafasi. Kwa kweli tumefanya usajili mzuri.
Kukosekana kwa Mayele katika msimu huu unauzungumziaje ukiwa wewe kama shabiki? Kwa sababu Mayele ni mmoja wa watu ambao aliongeza ushawishi na kuwavutia watu wengi zaidi katika timu ya Yanga.
Yes. Unapomtaja kwanza Mayele, unatakiwa uanze na King. Maana yule ni mfalme.
Okay.
Mayele of course kuna pengo kubwa kwa sababu mpaka sasa hivi we are not sure kama ile deal yake ya kwenda Pyramid imekamilika. Bado ni hearsay, watu wanasikia. Tunasubiri taarifa rasmi kwa club, lakini naweza nikasema of course pengo yake kwa mashabiki wengi wanaona ipo, lakini naamini wachezaji waliopo kama Msonda anaonyesha uwezo. Umeangalia goli ambaye alifunga juzi, ilikuwa ni goli ambayo ni ya akili kubwa sana. Na Yanga kama Yanga ni brand kubwa. Mayele amekuwa ni mchezaji muhimu, lakini Yanga itabaki kuwa Yanga. Hata akiondoka nani aje nani, Yanga ni brand kubwa, amekuwepo wachezaji wakubwa na Yanga bado tumesonga mbele. Mimi naamini tutafanya vizuri kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Na sasa tumezoea kwamba wakati tukiwa tunaelekea kwenye msimu mpya, mfano kama ile siku ya wananchi, tumezoea kwamba wakati mnatambulisha timu inatambulisha wachezaji wapya, pia waga kuna wale ambao mnawaga kwa heshima.
Yes.
Na kuna wachezaji ambao kutokana na nguvu kubwa ambayo wameweka kwenye timu tulitegemea pengine tungeona chochote au kusikia chochote ile siku, lakini ukimya huo hatujajua watu kama kina Mayele, umeona, na wengine. Nyie mnazungumzaje kama washabiki? Je, kuna kitu gani hapo labda?
Ni kweli kila shabiki ambaye tulienda uwanjani tulikuwa na hamu ya kumwona Mayele, tulikuwa na hamu ya kumwona Njuma Shaban, tulikuwa na hamu ya kumwona Yannick Bangala Litombo, lakini unajua vitu vingine ni intano za viongozi, ni vitu vya ndani. Kwa mfano kama mchezaji umemuuza kumpeleka timu nyingine na labda ile deal haijakamilika, huwezi ukamtambulisha mchezaji kwa sababu una asilimia kubwa labda anaondoka. Kama deal inakuwa haijakamilika, inabidi tuachie uongozi kwanza. Kwa hiyo ikifika sehemu sahihi uongozi watatuambia Yannick Bangala anabaki, Njuma Shabani anabaki au Mayele anabaki. Furaha yetu kubwa ni kuona wachezaji wote tunao. Lakini vile vile kumuuza Mayele hata kwenda timu kubwa kama Pyramid ni faida kwa timu yetu, kwa sababu tutakuwa tumejitangaza. Alafu unapozungumzia Pyramid, Pyramid wamekuwa namba 2 kwenye ligi ya Misri msimu uliopita. It's a big club na ni hela nyingi pia itaingia Yanga na itatufanya pia kusajili wachezaji wengine. Kwa hiyo Wachezaji tunatamani tuambiwe kwamba hatima yao iko vipi, lakini hilo naomba niachie uongozi wenyewe. Yes.
Okay. Naomba sasa hivi tunajua ninyi ni watani wa jadi, Simba na Yanga. Yanga mmefanya usajili na Simba nao wamefanya usajili. Wote mmefanya kwa kiwango kikubwa sana. Na katika msimu mpya obviously timu hizi mbili zitakutana. Wewe kama shabiki, matarajio yako ni yapi wanapokutana watu hawa wawili?
Obvious unapozungumzia mechi ya watani haiwi ndogo. Hamna mechi ya watani ambayo imekuwa rahisi. Umeangalia misimu iliyopita tumekuwa tunamfunga Simba, Simba amekuja kutufunga juzi tu. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini kitu kimoja ambayo ningependa kuwakumbusha watu, Yanga amefanya usajili wa very strategic. Unajua watu wengi hawaelewi, watu wanasema kwamba Yanga mbona hawajamsajili Fabrice Ngoma? Sijui Fabrice Ngoma aliibiwa airport. Hamna mchezaji yoyote ambaye Yanga tulimhitaji ameibiwa airport. Mchezaji akitakiwa na Yanga, Yanga anampata. Na sisi Yanga tena niwashukuru sana viongozi wetu wakiwemo wadhamini wetu GSM. Wamefanya usajili wa hekima sana ambayo utakuja kuwashangaza watu wengi, kwa sababu Yanga ameenda kuziba sehemu ambazo zilikuwa tunaona kwamba zina weakness. Ukiangalia kwenye beki tumemleta Yao Yao kutoka ASEC Mimosas. Ukiangalia kwenye viungo tumemleta Pacome Zouzoua. Ukiangalia Makudubela playmaker. Kwa kweli Yanga hatujasajili kwa sifa, tumesajili wachezaji ambao wanaleta matokeo, na at the end of the day kila kitu kitaonekana dhahiri uwanjani. Au Simba, mimi naomba hata kesho tukutane nao.